Karibu sana.
Asante sana Goodluck Paul. Tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya kimataifa kama ulivyomtambulisha Ibrahim Rahbi kuzungumzia hasa hili swala la huko Yemen. Karibu sana Ibrahim.
Sultan, shukrani.
Tuanze kwanza kwa kufahamu namna ambavyo serikali hii imeundwa na uhusiano basi wa Yemen pamoja na Saudi Arabia kwa kutufafanulia.
Serikali hii iliundwa muda kidogo, hii serikali ya Yemen, na imekuwa chini ya ufadhili wa Saudi Arabia kwa muda mrefu. Na Saudi Arabia alipoingia Yemen mwaka 2015 baada ya Wahuthi kuipindua serikali iliyokuwepo mwaka 2014. Kwa hiyo Saudi Arabia aliingia Yemen hasa kwenda kuilinda serikali ya Yemen kwa muda mrefu, na akapata muungano wa Waarabu wenzake, baadhi ya nchi za Kiarabu za Gulf ziliungana nao ikiwemo Imarati na wengine kwa ajili kwenda kuisaidia serikali ya Yemen ambayo ilikuwa haina nguvu kutokana na Wahuthi walikuwa na nguvu sana na walikuwa tayari wanataka kuichukua nchi yote. Muda mrefu hii serikali ya Yemen imekuwa ikifanya shughuli zake kwa kutokea Saudi Arabia na ikihudumu kule. Na Saudia ameifadhili kwa muda mrefu hii serikali, na kilichotokea hapa ni wakati wale hawa Saudia na wenzake wameingia kwenye nchi ya Yemen na ufadhili ukawa mkubwa wa kufadhili vikundi vingi ambavyo vilikuwa vinapigana na Wahuthi. Kulitokea kidogo mvurugano kati ya wao kwa wao ambao walikuwa wameungana kupigana na Wahuthi, na ikatokea kama uasi upande wa kaskazini vizuri kabisa mwa Yemen. Na kilichotokea, hawa Imarati wakawa na upande wao, wana kundi ambalo wanaliunga mkono, na Saudia akawa na kundi lao wanaoliunga mkono upande ule wa kaskazini, na hili kundi likawa linatishia kujitoa. Sasa kuna kundi moja likawa linataka kukata mipaka kuwa sisi hatutaki vita na tunataka tujitenge, turudi kuwa na Yemen yetu ya upande. Unajua Yemen zamani ilikuwa ni nchi imejigawa mpaka ilivyokuja kuungana tena mwaka 90, zilikuwa Yemen mbili. Walivyoamua sasa sisi tutajigawa, ikatokea mapigano, ule muungano wa Saudia ukakosa nguvu kupigana na Wahuthi. Sasa wakawa na vita ya wao kwa wao zaidi kuliko kupigana na Wahuthi tena, na Wahuthi wakazidi kujiimarisha na kila kitu. Kilichopelekea mwezi Novemba ilikuwa ni makubaliano sasa ya hawa waliokuwa wameasi wao kwa wao, sio Wahuthi, hawa wao kwa wao, Saudi Arabia na washirika wake na Imarati na washirika wake, na ndio walikutana na ilifadhiliwa na Riyadh kule Saudia. Wamekula kiapo serikali mpya, sasa warudi Yemen kwa ajili ya kuja kuanza sasa kupambana na Wahuthi, na ndio kilichotokea kwenye huu mlipuko unaona umeotokea Aden.
Hawa Wahuthi ambao unawazungumzia wanaonekana kama kuogopwa na kuwa na nguvu kubwa, ni akina nani?
Huthi ni wa Yemen kiasili. Hawa Wahuthi ni wa Yemen ambao wanapata ufadhili mkubwa wa serikali kutoka serikali ya Iran ikiwapa silaha na ufadhili mkubwa wa pesa. Na hawa Wahuthi wao walichukua maeneo. Unajua serikali ya Yemen ni serikali kubwa ya Wasuni kwa muda mrefu, lakini hali ya Yemen ni mbaya sana. Moja ya taifa la Kiarabu ambalo limebaki kuwa maskini kwa muda mrefu ni taifa la Yemen, licha ya kuwa lina rasilimali za kutosha, lakini halijapata muda wa kupitia zile rasilimali zao kuchimba na mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo muda mwingi wa Yemen wamekuwa kwenye vita ya miaka na miaka. Baada ya serikali ya Wasuni kuonekana kuwa inashindwa kufanya kazi Yemen, hawa Wahuthi walikuwa wamechukua baadhi tu ya maeneo Yemen pembeni, na maeneo waliokuwa wameyachukua yakaonekana yanapiga hatua nzuri ya maendeleo, wakapata uungwaji mkono kwa raia wengi wa Kiyemen, kuwa wakaona ni bora hata hawa Wahuthi kuliko nini. Kwa hiyo wakaanza kuwa support kwa nguvu kubwa sana, wakapata nguvu, na ndio sababu walienda kuchukua mji mkuu wa Sanaa mwaka 2014 na kuendelea baada ya hapo. Hawa ndio Wahuthi, lakini ni ufadhili wao wanakuwa ni kikundi cha Washia.
Tunaweza kuwahusisha sasa hawa Wahuthi moja kwa moja na kichi ambacho kimetokea kulipuka?
Wamekanusha, bado haijafahamika ni watu gani waliohusika. Wahuthi bado wamekanusha kuwa sisi hatujafanya shambulizi. Inarudi pale pale. Hawa waliokubaliana, haya makubaliano kati ya Imarati na Saudi Arabia kwenye hawa wafadhili wao, hawa vikundi vya wafadhili, je, wao wanaaminika kiasi gani? Je, haiwezekani wao kwa wao wamefanyana hili tukio au Wahuthi wamefanya? Wahuthi mara nyingi tukio wakilifanya hawakatai, kwa sababu wanajua hawa ni wapinzani wetu na tunapigana nao, huwa mara nyingi wanakubali.
Rahbi, Yemen ni nchi ambayo kwa muda sasa haitawaliki, tunaweza nikasema hivyo. Ukiangalia hata mji mkuu wa Sanaa umekuwa ukishikiliwa na Wahouthi kwa muda mrefu. Sasa tunaona jitihada za Saudi Arabia kuweza kutengeneza mazingira ya nchi hii kutawalika, nchi ambayo kwanza ni nchi kubwa ambayo unaweza kusema ni nchi ya pili kwa ukubwa katika nchi ambazo zipo katika ile Arab League. Lakini unadhani jitihada za Saudi Arabia zinaweza zikatosha Kuifanya nchi hii tawalike, na hili la serikali hii ya umoja wa kitaifa kwenda kuapishiwa Saudi Arabia lina maana gani hasa katika jitihada za kuhakikisha kwamba Yemen sasa inapoa na ile milipuko na zile vita za hapa na pale za muda mrefu zinakoma?
Kwanza naweza kusema kuwa ikiwa Saudi Arabia ataamua kujiondoa Yemen, Yemen itapata amani. Naweza kusema aliyeenda kuivuruga kabisa amani ya Yemen ni Saudi Arabia na washirika wake, kwa sababu hawa Wahuthi ni wa Yemen na wao walikuwa wamechoshwa na utawala uliokuwepo ambao ulikuwa haujali raia, utawala ambao haufanyi lolote. Yemen ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa wa rasilimali, lakini hakuna lolote. Leo hii unaorodhesha Yemen katika nchi 10 duniani maskini kabisa. Wa Yemen milioni 30, asilimia 80 ya wa Yemen wanahitaji msaada wa haraka wa usalama, wa afya, wa kila kitu. Yani karibu watu milioni 24 wanahitaji hilo. Watu milioni 13.6 wa Yemen hivi sasa wanaishi kwenye tatizo kubwa la utapia mlo na njaa. Hawa Wahuthi walichoshwa na serikali iliyokuwepo ya Yemen pamoja na raia wa Yemen, wakaamua tuiondoe. Saudi Arabia aliingia Yemen si kwa sababu alikuwa akiwapenda sana wa Yemen. Saudi Arabia hofu yake ni Iran na hofu yake ni utawala wake, ufalme wake. Yemen na Saudi Arabia zina boda kubwa kwa mwingiliano. Kama Wahuthi walio wakiungwa mkono na Irani watakuwa na nguvu pale Yemen, ni rahisi wao kwenda kuingia kwenye utawala wa Saudi Arabia na kuupindua ufalme wa Kisaudia. Kwa hiyo Saudia aliingia Yemen sio kwenda kuwalinda wa Yemen, alienda kulinda utawala wake, na ndio aliyesababisha matatizo makubwa, kwa sababu msaada Saudia anaotoa Yemen wa silaha na vita ni mkubwa kuzidi msaada wa kibinadamu. Hilo.
Saudi Arabia amekuwa akionekana kama ana urafiki hivi na yuko karibu kidogo na nchi za magharibi ikiwemo Marekani, tofauti na nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Unadhani hii inaweza ikawa ni sababu kwamba huenda Saudi Arabia anatumika kuvuruga hali ya amani Mashariki ya Kati?
Na mara nyingi napenda kusema kuwa nchi zinazovuruga amani ya Mashariki ya Kati ziko 3 mpaka 4, ikiwemo Saudi Arabia, Iran mwenyewe, Israel na hata Uturuki. Hizi ndio nchi ambazo mara nyingi eneo la Mashariki ya Kati zimekuwa zikivuruga amani na ndio nchi kubwa zinazofadhili karibu vikundi vyote vinavyofanya harakati za vurugu, milipuko na kila kitu. Kama mlipuko utatokea nchi yote, kama hautakuwa chini ya ufadhili wa Saudia, itakuwa chini ya ufadhili wa Iran, chini ya ufadhili wa Israel au chini ya ufadhili wa Uturuki. Hakuna lolote kwa haya mataifa makubwa isipokuwa kila mmoja anatafuta ukubwa katika eneo hili. Hawajali watu wengine wanafanya nini.
Kwa hiyo
Kikubwa wanatafuta ukubwa.
Sasa
uhusika wa nchi za magharibi hatuwezi tukautaja hapa.
Hapana, nchi za magharibi zaidi zinaangalia maslahi yao kwenye nchi husika, kwa sababu kwa ripoti, hata kwa ripoti ya Umoja wa Mataifa, Saudi Arabia ukitazama ndio nchi inaongoza kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
Yemen inaelekea wapi sasa kama nchi?
Yemen ni hali bado ni ngumu, hali ngumu sana. Wa Yemen wanatakiwa wakae pamoja na uingiliaji mkubwa wa nchi zingine ukae pembeni, hasa ufadhili wa silaha uondoke Yemen. Yemen inapata ufadhili mkubwa sana wa silaha na wanapelekewa silaha nyingi, na wenyewe wana historia ya vita zaidi ya miaka 30. Yemen wamekuwa na vita. Yemen unaweza kusema kuwa raia wana silaha nyingi kuzidi serikali. Kwa hiyo swala la silaha zimezagaa sana nchini Yemen. Wa Yemen watakuja kukaa kwa amani mpaka siku watapoamua wenyewe, yani kuwa sasa tunahitaji amani ya nchi yetu na tukae kwa pamoja. Tatizo la Yemen ni mfumo ambao wa nchi nyingi za Kiarabu zinakuwa, licha ya nchi zingine kuwa ukabila wameushusha kidogo kuupa nguvu wakaweka utaifa juu. Yemen hapana. Yemen koo zina nguvu kama vile ilivyo Somalia, koo na kabila zinakuwa zina nguvu sana. Kwa hiyo hili swala ni gumu sana, yani sijui itokee nini mpaka watapokuja kuamua kukaa vizuri.
Asante sana Rahbi kwa kuungana nasi.